J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, assalamu alaikum, mambo vipi? Karibu sana J&R Mtita TV. Hapa tulipo ni Mbagala Zakhem ambapo kulikuwa na sherehe fupi ya Young Africans kuelekea mchezo wa fainali tarehe 28 2023 Mei, ambapo ni mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na mashabiki watu maarufu wengi sana wamejitokeza hapa. Tumeweza kuona vile ambavyo pia wananchi wameahidiwa tiketi au taratibu vile ambavyo itavyokuwa kwenye tiketi za bure ambazo zinatolewa. Sasa hapa pembeni yangu niko na semaji la Yanga on Fire Ali Yanga, tunapiga naye story kuelekea mchezo huo wa fainali ambao unachezeka hapa nyumbani dhidi ya USM Alger ambao tayari wameshafika town. Bila kupoteza time, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mzee baba, shwari?
Oi, kama kawaida.
Kipupwe hiki kinaanza mwezi wa sita, au nimekosea?
Yeah, mwezi wa sita tunauingia.
Sasa umekuja kushiriki kwenye tukio muhimu sana la klabu yako The Young Africans, pia umekuwa ukiwakilisha Yanga on Fire, sio? Siku ya leo umeionaje kwa upande wako?
Siku ya leo nimeona iko vizuri kwa sababu nimeona hapa uongozi mzima wa Yanga ulikuwepo hapa kuhakikisha kwamba wanaweka sawa kuelekea tarehe 28. Yeah, nimeenjoy sana, nimekutana na wananchi wengi, kulikuwa kuna vibe kama unavyojua tena Yanga huwa hawanaga jambo dogo inapotokea issue kama hizo. Kwa hiyo hii yote kuelekea tarehe 28. Yeah, tuna jambo letu.
Sawa sawa. Tumeona pia utaratibu wa tiketi za bure, the way vile ambavyo zinavyotolewa, wananchi wapendeze kwenye uzi, wafike getini pale waweze kupata tiketi za bure. Wewe umeipokeaje na unawaambiaje wanayanga wenzako? Kwa sababu wengi walijua labda inaweza ikawa tu mtaani watu wakapewa tiketi.
Ni kitu ambacho wao uongozi wenyewe ndio wamekiandaa hicho, umeona ndo kwamba ndo namna mzuri ya ugawaji wa tiketi, kwa sababu ukisema tu utokee kama hivi hapa ugawe, ina maana watu wa Mbagala utagaia, alafu mwendo wa Manzese na kwaje. Hii yote ni kwamba tunataka kwamba watu watokee Benjamin Mkapa mapema. Ukishafika pale umetinga uzi wako, tunajua kabisa kwamba wewe una nia ya kuingia kwenda kushuhudia fainali, kwa sababu tunaenda kuweka historia ambayo kwamba kila kiumbe, kila mwananchi anatamani kuiona Yanga yake ikiwa inacheza fainali, kwa sababu sidhani kama kuna timu yoyote ambayo kwamba imeshuhudia timu yake ikiwa inacheza fainali. Hakuna. Yaani ukiangalia hata hapa sasa hivi hapa hamna mtu ambaye amewahi kushuhudia timu yake ikiwa inacheza fainali. Kwa hiyo wanachojaribu kukifanya uongozi ni kwamba wale wa uhakika wa kwenda kwa Mkapa ndio wapate tiketi. Sio unapewa tiketi hapa sasa hivi afa una uhakika. Ni kitu ambacho hatutaki. Kwa hiyo oga, pendeza, tupia uzi wako, tarehe 28 tukutane pale. Ukishafika tiketi yako hii kakae pale. Tiketi yako hii kakae pale, ndio kitu tunachokitaka. Yeah, ni sawa sana.
Waarabu tayari wako mjini, wamefikia hapo town, wameshaanza kujinoa kwa ajili ya mechi ya Jumapili hapo. Mchezo wa aina gani unauona? Waarabu ambao wanacheza na Young Africans mara kadhaa pia kwenye kombe hili la shirikisho, wamekutana na timu zenye asili ya Kiarabu. Mpira wao tunaofahamu uko spidi sana. Unategemewa tena kwa mchezo wa aina gani?
Ni timu ambayo kwanza tushaikutana nayo, hata kaburi lao lipo pale nani Lupaso pale. Kwa hiyo kaburi la wanalo. Walishakujaga hapa, tushafungaga goli 2-1 hapa. Kwa hiyo kumbukumbu ya hapa wanayo, sio kwamba hawana. Ni timu ambayo kwamba sio kwamba kuingia fainali mtu kaingia kwa bahati mbaya. Wamepambana huko walikopambana, wamekutana na timu ambazo zisizojulikana huko, lakini awamu hii wamekutana na Yanga. Si Yanga tunashinda sehemu yoyote ndugu yangu. Hata tukacheze ndotoni, sisi tunashinda. Hata tukacheze peponi, sisi tutashinda. Ili mradi kama wameshatua kwenye ardhi ya Mama Samia, hawa watoki, ni wa kwetu. Tutawapiga sehemu yoyote watakapotaka au tukacheze. Tutawapiga hapa kwa Mkapa, tutaenda kuwapiga pia kwao. Yeah.
Tunaona pia hamasa ambayo inaendelea sasa hivi, tiketi zinatolewa bure, mashabiki imepata fursa ya kusafiri, imetolewa usafiri wa bure. Tukizungumzia usafiri ni ndege. Wewe kama shabiki, mdau wa soka, lakini pia semaji la Yanga on Fire, umejipanga vipi kwenye safari hii, mchezo ambao unarejea?
Hii safari kwanza tuombe tu uzima kwanza. Tuende turudi. Kwa sababu tunaona kabisa kama tumeshapewa ndege kuna kitu tunaenda tunakwenda kukichukua. Kwa hiyo tukishakichukua kile kitu tutakuja kuganda pale Msimbazi kama siku 7 hivi, kitu kinaning'inia hivi. Tunachokitaka. Kwa hiyo ukiona mama katoa ndege, mtego.
Kuna kitu lazima turudi nacho. Asante sana mama kwa kuendelea kutu challenge, kwa sababu tumeona kabisa kuna watu ambao kwamba tulikuwa nao safari moja kwenye ofa za mama, lakini wenzetu wameishia njiani. Wameenda Morocco, mwisho wa siku wamerudi na maabaya, wakaenda na ngonda sijaona, wakarudi na korosho, wameshaishia njiani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mama anaendelea kutusapoti kila tunapofika, kila tunapokanyaga hatua mama hajatuacha. Tupo naye, tupo naye. Kwa hiyo sisi ili kumheshimisha lazima tumletee kombe. Tunamletea kombe pale pale Ikulu, mama kombe ili hapa hili.
Mipango iko vipi? Semaji la Yanga on fire, tunaenda Algeria.
Mipango bado haijakaa sawa mpaka sasa hivi. Ila inshallah itakaa sawa.
Tunaweza tukapanda mwewe tukaenda.
Chopa lazima hapa hapa tena chopa lazima ipandwe. Chwa, unarudi na mwali tena unakosaje? Kwa hiyo chopa itapandwa kwa sababu tunaenda kuchukua mwali tarehe 4 itakuwa ndio siku ambayo mapumziko kila sekta yote ambayo yani watu wote sasa hivi watakuwa wafanyi kazi hiyo siku itakuwa, kwa sababu tutaka tutembee na lile kombe nchi nzima. Kwa hiyo tutaanza tarehe 4 kuzunguka na lile kombe Tanzania mzima, kwa sababu hamna ambaye amewahi kuliona lile kombe la Afrika. Sio wao ambao walichezaga sijui finali wakapewa tende na juisi, hawajawahi kuvaa medali zozote. Sawa. Kwa hiyo lile kombe linakuja hapa, hamna mtu ambaye amewahi kuliona. Tunalionaga tu kwamba lile Kisinda kapiga nalo picha. Ni mchezaji ambaye ampiga nalo picha ni Kisinda peke yake na kulishika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mwenye bahati. Kwa hiyo alivyokuja Kisinda tunaona kabisa amekuja kuwa challenge wachezaji wetu, kwa sababu wanakuambia ukiwa karibu na waridi na wewe pia utanukia. Kisinda ametoka Berkane, ni mabingwa wa shirikisho. Kwa hiyo amekuja hapa na medali yake akawa anamvisha Mayele. Umeona bwana, medali ndio hii. Kwa hiyo Mayele kila akiangalia ananukia, anasema kuna jambo. Akimpa Aziz Ki anaona kuna kitu inanukia. Kwa hiyo huu upepo tuliokuwa nao sasa hivi amechangia pia nayo Kisinda, amekuja na upepo wake. Kila anapoenda Kisinda lazima kombe lichukuliwe. Kwa hiyo ili kombe tutalibeba hata tukacheze angani. Sehemu yoyote atakayotupeleka, ili kombe ni la kwetu. Tutapigana, yani tutapigana kivyo vyote. Si hatufi kiume kama wao. Tutapambana kuhakikisha ili kombe linakuja hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Yeah.
Wito unatolewa hamasa kwa Watanzania wote, lakini Yanga tunasikia kuna wimbo mnaimba mnasema hamtaki ujirani. Imekaaje?
Ya, hatutaki majirani kwa sababu wao walishatukataga toka kitambo sana. Walisema kwamba sisi kwenye hii michuano sisi sio level yao, lakini tunaona kabisa darasa la kwanza la nne wamefeli, la kwanza la nne wamefeli, wanaishia pale pale kila siku. Kwa hiyo hawa ni failure. Umeona maneno ya mkosaji sasa hivi, kitu anachokihangaika sasa hivi na mkosaji kwamba oh, sijui kombe, sijui nimefanyaje, sijui wao hawana. Walikupataga kiatu kile cha kushoto wakatembea nacho hapo mwaka mzima wanazunguka nacho kwenye kombe hili hili ambalo wanasema la Luza shirikisho. Walipataga kile kiatu cha ndugu yao yule mwanampotevu, wakatembea nacho Tanzania mzima. Umeona? Leo hii tuko sisi wanasema kombe sijui baya, kombe sijui limefanyaje jamaa. Kombe si la kwetu. Si nitaka tulichukue mje kupiga nalo picha. Nyie hamjawahi kupiga nalo picha, bora hata Kisinda kashawahi kupiga nalo picha. Kuna mchezaji gani pale la Simba amewahi kugusa ile kombe? Hakuna. Sawa. Kwa hiyo sisi ile kombe tunahakikisha kabisa kwamba tunaenda kulipigania, sawa, na tunarudi nalo Tanzania. Sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza East Africa Mashariki na Kati kuleta kombe hili. Wa kwanza sisi da Yanga Afrika.
Sawa sawa.
Yeah.
Kiufupi sana tuongee na mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama sasa hivi, wengine wanajiandaa kuja kuitazama fainali, wanatoka mikoa ya mbali na wengine wanatoka mikoa ya karibu. Na kipi cha kuambia kuelekea tarehe 28 mchezo wa kihistoria?
Tarehe 28 kweli ni mchezo wa kihistoria. Naomba tu wana Yanga ni wajitokeze mapema, sawa, wajitokeze kwa wingi, wapendeze, watupie uzi. Yaani ule uwanja ukishachafuka Mayele ndo anajisikia raha sana. Yaani akigeuka huku kuna vibe la watu, akigeuka kuna vibe la watu. So unajua akiingia lazima aamshe hivi. Kwa hiyo zile kelele tunamjengea confidence kubwa sana kwenye kupambana. Umeona? Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, mechi ya kwetu. Tujitokeze kama mchezaji wa 12. Yaani twenzetu tukapige kelele dakika 90 mwanzo mwisho. Tukishafika sisi tunaanza kushangilia goli la tatu kwenye hii mechi.
Kwani magoli mangapi? Mbona wanaanza kusema la tatu?
Kuanzia la tatu. Kwa hiyo hapo kama itatokea mengine sawa, lakini tutaanza kushangilia goli la tatu. Yanga kufungwa goli 4 sasa hivi hamna, nikwambie. Nakwambia mapema, Yanga kufungwa goli 3 bila haipo. Hamna kabisa na haijatokea.
Sasa mbona kama unamjibu mtu?
Ndio nawaambia kabisa.
Mbona unamjibu?
Yaani ushindi wote tutakaopata sawa, ila Yanga kufungwa goli 3 bila, hata tukienda ugenini huko tunakoenda haipo. Kwa hiyo matokeo yote yatakayotokea hapa taifa, sawa, sisi ndio njia rahisi kwetu kwenda kubeba kombe. Matokeo yote Yanga kuifunga goli 3 bado haijazaliwa. Tuna mwamba Profesa Nabi. Hiki kiumbe hakiwezi kuondoka hapa mpaka tujengee sanamu lake kula Avic Town. Tujenga sanamu ya Avic Town au Jangwani. Sawa. Ni kocha ambaye amekuja kuweka rekodi kubwa sana. Hakuna kocha ambaye ameweka rekodi kubwa kama Nabi. Yaani ukiangalia hata misimu mingine ambayo ndugu zetu kwa wanachukua makombe ndio utakuta makocha tofauti tofauti. Wanafika mpaka 6 7. Lakini mwamba Nabi amekuja hapa toka na ngao.
Kachukua kibindoni, akaja FA kapiga ligi kapiga mara mbili, unaona. Kwa hiyo sasa ni kocha ambaye kwamba ameweka rekodi ya kipekee yake, na sasa hivi bado tu yupo tena kwenye fainali ya shirikisho na bado tena yupo kwenye fainali ya FA ambao ndugu zetu wameshindwa kule Nangwanda sijaona, wameshindwa. Walivyotokaga Morocco na mabaya wakasema wanaenda Nangwanda sijaona kujipanga kurudisha nguvu zao zote kwenye FA. Mwisho wa siku chali wamelambishwa askrimu pale chali Prince Dube.
Wanajipanga, lakini msimu unakuja.
Kujipanga nini?
Uone wameleta scout.
Misimu 7 labda. Timu siku zote haikui kwa siku moja siku zote. Yaani ukitaka kujenga timu, simuona sisi tulivyo struggle misimu mitatu minne tulikuwa tunajenga timu. Umeona tulikuwa tunasajili wachezaji 7 8, mwisho wa siku tunatimua wote. Yaani kujenga timu lazima utumie misimu mitatu minne. Kama wameanza kujenga timu ndugu yangu, hizi back to back tutazipiga simu mpaka tuchoke. Yaani hawa kombe lao labda Mapinduzi, tutachagulia kombe lingine kama lile funika kombe mwanalamu apite tutawapa. Umeona, lakini kombe la ligi kuu, kombe la Azam Federation ili la kwetu. Kwa sababu msimu hujaanza tayari washaanza kupotea, washaanza kuwa tayari wanaanza kupoteza kombe moja. Msimu hujaanza tayari, lakini kombe moja tayari wana hatihati ya kulikosa ngao. Wana hatihati ya kulikosa. Kwa sababu mimi nikishamfunga Azamu sina kutana naye, unadhani nitamwacha? Siwezi kumwacha. Kwa hiyo huyu hii ataendelea kuwa namba moja kwa kukosa furaha. Yaani katika mashabiki ambao hawana furaha sasa hivi ni Makolo. Katika timu ambao sasa hivi wamekuwa wazululaji ni Makolo. Tulikuwa tunaomba TFF mechi zile za Mbeya, zile mbili zilizobaki wacheze hao ndugu zetu kwa sababu hawana kazi yoyote hapa mjini. Watakuja kuwa vibaka, waje kuiba tu majumbani, waje kutuibia masimu kwa sababu hawana kazi. Sasa hivi wana kazi gani? Haya, sisi tarehe 28 tunacheza finali. Wao wanacheza nini? Yeah? Sisi tunacheza finali.
Walikuwa na mechi imeahirishwa pale uwanja huu.
Mechi gani? Kwa sababu gani imeahirishwa? Kwa sababu gani? Mtego. Tarehe 28 sisi tuna jambo letu. Hao ndugu zetu sasa hivi hawana shughuli yoyote. Wamekuwa wazululaji, wanaenda huko wanarudi, hakuna kazi yoyote. Zile mechi za Mbeya TFF tunaomba wakachicheze Makolo. Watakuja kuwa vibaka kumtaani, hawana kazi yoyote. Watakuja kuwa vibaka je kutuibia simu. Sawa? Kwa hiyo tunaomba TFF zile mechi wakacheze Makolo. Sisi tuna jambo la kinchi, tuna historia kubwa sana nataka kwenda kuiandika tarehe 28. Kwa hiyo watu waache kabisa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.